Bwana, kuna mambo natakiwa uyaelewe katika dunia hii. Dunia ina reality nyingi ambazo huzijui. Ndio unaweza kufa kwa vita vya washenzi na hujui umekufaje. Kumbe umekufa kwa sababu ya kutokuelewa. Ndio kuna watu ama kuna mtu unaweza pigana naye, kumbe unapigana naye na hujui siri ya nguvu zake ni nini. Goliati alipigana na Daudi na hajui siri na msingi wa nguvu za Daudi natoka wapi. Niko naambia wanaopigana na wewe na washauri waache. Na shauri wanaopigana na wewe waache, maana hawajui siri ya nguvu zako ni ipi. Wangejua wangeacha kupoteza nguvu bure. Ambia wanaopigana na wewe, na mimi nawaambia wanaokupiga usiku na mchana waache, watachoka bure. Kupigana na mtu hujui siri ya nguvu zake ni kujichosha bure. Mtu ambao unapigana naye na hujui nani iko nyuma yake. Hey, si utashangaa ndugu, unapenda kupigana kila mtu. Sio kila mtu wa kupigana naye, sio kila mtu wa kumsema sema. Ungali utasema kitu kitakusema, ungali utapigana na mtu hawapiganake naye. Acha kupigana na watu, utakufa kabla ya wakati. Kuna kamutu kanaweza simama kanasema kanataka kukushusha. Kuna mtu anaweza simama anasema anataka kuondoe mahali ulipo akuweke chini, kumbe hajue aliyekuweka pale juu sio mwanadamu, ni Mungu alikuweka pale juu. Na hautashuka kwa oda ya mwanadamu, utashuka kwa oda ya Bwana aliyekuweka juu. Mtu ambaye Mungu ametakasa, wewe usimuite nani? Najisi. Mtu Mungu anamtumia, wewe unasema Freemason. Freemason ni baba yako, mama yako. Mtu wa watu Mungu amempatia urembo wake wa kawaida, wewe unamuita kahaba. Sina wewe uwe mrembo na wewe akuite kahaba. Kuna watu usipigane nao, maana wana mkataba na Mungu. Kuna watu usishindane nao, maana wana mkataba. Wapalestina wangeniuliza, ningewaambia waache kupigana na Israeli, maana Israeli ina mkataba na Mungu. Na jirani yako angeniuliza, maadui zako angeniuliza, ningewaambia wakuache. Huyo dada anayekutukana angeniuliza, yule kaka anayekudharau angeniuliza, ningemwambia akuache, sababu una mkataba na Bwana. Aliye na mkataba na Mungu hajitetei yeye, ni mkataba unamtetea. Geukia jirani mwambie natetewa na mkataba. Ndio maana ukienda mahakamani unasema umeibiwa hela. Nani? Rafiki yangu. Wanakuulizaka tu neno moja, muna mkataba? Hamuna mkataba. Kama hauna mkataba, hela imeenda. Ukiwa na mkataba, wanakuambia leta. Wakiusoma wanaona saini yako na saini yake, hela inarudi. Wacha nikwambie, kuanzia leo usigombane na watu. Wacha mkataba wako kutetee. Wacha mkataba wako na Yesu kutetee. Mtu akikuchokoza usimrudishie, mwambie uwe makini, nina mkataba. Akisema nitakupiga, mwambie kuja taratibu, nina mkataba. Geukia na jirani yako hata saa naye kuangalia, mwambie kuja taratibu, nina mkataba. Rusha mikono, sema fire mara tatu.